Naam, bwana mtazamaji wa Trend TV, MWIJAKU ameenda mbugani, na alivyoenda mbugani bwana MWIJAKU kuna vitu ambavyo amevifanya kiukweli vimewaacha hoi watu wengi sana. Na moja kati ya vitu ambavyo MWIJAKU amevifanya huko mbugani ni kwamba alikuwa amekutana na simba, alikuwa amelala, basi moja kwa moja akaanza kumtania na kutupa vijembe kwenda kwa DIAMOND Platnumz, yani akiwa anamuita yule simba aliyechoka amelala pale, kama vile akiwa anatumia hiyo image kwa ajili ya kumtupia vijembe DIAMOND Platnumz. Hebu sikiliza hii hapa.
Niko na Mwambino hapa kalala, aliambiwa soma mziki haulipi, mwangalie alivyochoka. Nimemwambia Mwambino, mziki haulipi, soma usaidie ndugu zako. Dada yako yuko anauza vitambaa, fanya kazi ya maana umsaidie, asikii. Ona hapo alivyochoka kalala. Mwambia mwaka upokelewi hivyo, acha ujuaji. Ona alivyolala, kachoka, jitambui, hana mbele hana nyuma. Naambia UTI sio nzuri, amsikii. Ona inavyomsumbua. Hataki kelele. Sasa wewe simama, geukia huku. Mfano simba hapa anachomoka. Ndugu zangu, are you okay? Simba, oya nyie tuwagaida wote. Simba hapa akija kutuvamia, mtaanza kumuokoa nani nyie wote hapa? Semeni kweli.
Ah, kwangu mimi lazima niokoe brand kwanza.
Wewe?
Nembo ya Tanzania.
Naona mdogo wangu nikwambia, yaani hapa nikitokea zamani wananiokoa mimi brand. Wewe ufe kwanza. Hii ndio nembo ya taifa.
Nembo ya taifa, MWIJAKU.
Lazima waniokoe mimi. Kwa hiyo ndugu yangu ukiwa unatembea na mimi jua janga lolote likitokea, mimi wa kwanza kuokolewa kabla yako. Yaani wewe mfano huyu hapa ndio simba anakuja mnamtupa huyu akaliwe, alafu mimi ndio mnaniokoa. Ndio maana najiachia, ngoja nishuke sasa. Namjua barobaro yuko na DC. Oya, simba huyu hapa.
Mimi namuokoa kameramani.
Mwambino nilimwambia soma, huyu hapo kalala. Mwambino soma, umuokoe dada yako anauza vitambaa. Huu mwaka mpya fanya kazi, soma. Kalala. Anafikiri mziki unalipa. Huyu hapo kalala. Ana mbele ana nyuma. Mwambino soma. Namwambia kila siku soma, uiokoe familia yako. Tazama.
My friend, drink some water.
Eh, Give me some water.
Maji ni muhimu.
Namjua ba mzungu baya anipa maji.
Anakwambia jau.
Can we go down?
Yes.
Yes, start from you. Line up, we come after you. Okay?
Salamu alaikum bro.
Be careful, I'm also a lion, eh?
Welcome, Kafan. You good, eh? Jamani, mmoja mwamshe, mbona mnakuwa wanyonge? Be careful. Go down.
I'm also a lion. You be careful.
MWIJAKU.
Yes.
Nimekuuza huku jamaa amekufollow ndio maana kusalimu.
Ah, safa.
Eh.
You my brother. How are you?
I'm fine.
You good? I'm coming from Moscow. You?
Alhamdulillah.
Mashallah, jazakallah khairi. Mabruk, mabruk. هذا من فضل ربي.
Mabruk for what?
Mabruk. You have been here. من وين انت؟
من المغرب.
من المغرب.
من المغرب.
هلا خلاص مغرب خلاص خلاص خلاص.
المغرب Morocco.
ايه خلاص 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 مغرب.
المغرب.
مغرب خلاص.
خريبكا.
خريب النجوتة خير النخاس النجوتة Morocco. You know mtoto wa Morocco anaitwa nani?
You know
You know Hakim? Hakim?
Hakim?
Yes, I'm a good friend of Hakim.
Hakim Ziyech.
Hakim تعدد الدحاش. مبروك.
تعرف حكيم؟
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa bwana huko mbugani. Ni kwamba MWIJAKU bwana alianza kwanza kwa kumtupia vijembe DIAMOND baada ya kumuona simba akiwa amelala. So hapa kuna page mbalimbali zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba MWIJAKU amefunguka kuwa akisema kwamba Mwambino yuko na UTI. MWIJAKU amefunguka kwamba amefungua mwaka kwa kumsema Mwambino akisema kwamba aache kuimba mziki atafute kazi nyingine, mziki wake haulipi. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na kuna wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao hapa, lakini pia vile vile kuhusiana na video nyingine ambayo MWIJAKU ameiposti katika page yake ya Instagram, watu pia wamekuja kumwekea comment hapa. Watu wamesema kwamba bwana, sema MWIJAKU angekuwa tour guide, kila mgeni angekuhitaji wewe. Kuna mtu ameandika hivyo kwa sababu labda MWIJAKU anaonekana ni mcheshi. Kwa mtu mwingine sababu bwana, hizo kelele hapo ni kwa sababu tu Anapiga MWIJAKU, ila nenda wewe ukapige kelele wakupige faini. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kumbe mambo ya kupiga kelele mbugani unapigwa faini. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, hapo unampigia kelele simba. Aha, amesema kwamba akinyanyuka hapo sijui inakuwaje. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, hizo kelele hawapendagi hawa watu, subirini muone kitakachowakuta. Kwa sababu bwana, andika bao babu. Ameandika kwamba andika bao babu, utanishukuru baadaye. Okay. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, huyu ndo influencer wa Tanzania eti maneno yanamtoka kama mlevi. Kwa mtu anasema kwamba bwana, huu ni uvivu tu wa kuokota makopo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, umekuwa chizi sasa hadi wakashindwa kumshangaa simba, watu ikabidi waanze kukushangaa wewe. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba MWIJAKU bwana kama vile amechanganyikiwa, maana wazungu na watalii wengine walikuwa wameenda pale kwa ajili ya kwenda kumshangaa simba, lakini kutokana na maneno ambayo alikuwa anaongea mfululizo MWIJAKU, watu ikabidi waanze kumshangaa yeye. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, msogelee alafu endelee kupiga kelele hivyo hivyo, au kama vipi msogelee ukimuita Mwambino alafu utatuhadisia kitakachokutokea. Kwa mtu anaitwa Nick Genius anasema kwamba bwana, ukitembea na MWIJAKU inatakiwa aibu ikae pembeni. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kitalii hiyo sio sawa, ni marufuku kupiga kelele ukiwa mbugani. Umeona? Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba vitu ambavyo MWIJAKU alivyokuwa anavifanya havikuwa sahihi, ni kama vile alikuwa anahatarisha maisha ya kila mmoja pale, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu wanasema kwamba hutakiwi kupiga kelele mbugani. Umeona? No smoke, no, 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 don't make noise in the laboratory. Wanasemaga hivyo kwa maabara. Sasa hiyo ni the same pia mpaka mbugani. Haya, kwa mtu mwingine kwamba huyu MWIJAKU bwana is official, huyu ndio kengele ya taifa. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana, hadi mzungu amempa maji, ameona jamaa anaongea sana. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, I'm coming from Moscow, au sijasikia vizuri, huku ni Geita. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, Mwambino ni hatari, anajia kila lugha. Okay, sijui alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu anasema kwamba Simba yuko tungi huyo, muda wote huo wakati mnapiga kelele yeye amelala. Umeona, kuna mtu mwingine amekuja kusema hivyo kwamba muda wote huo ambao MWIJAKU alikuwa anapiga kelele, yule Simba pale pembeni alikuwa amelala, ametulia kimya. Kwa hiyo wadau wanasema kwamba Simba huyu bwana alikuwa amelewa. Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako kuhusiana na utani na maneno mengi ya MWIJAKU kumhusu Diamond. Weka maoni yako na wewe pia katika comment section hapo chini. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.